Mambo vipi?
Poa kabisa, sijui nyinyi jamani.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona umepoa sana.
Ah, mimi sijapoa. Sisi tumepoa, sijapoa. Sisi tunasubiri ligi ianze na Simba yetu, basi tuendeleze vipigo. Tuendeleze vipigo.
Bwana, sakata kubwa linaloendelea na kuhusiana na kupewa adhabu ya Simba kulipa hela baada ya mshabiki kutupa jezi ya Simba uwanjani na kopo, lakini pia vile vile wanatofautisha na adhabu aliyopewa Djigui Diarra alipe takriban za shilingi za Kitanzania baada ya mchezo ule kunyosha dole lake na kuwatukana mashabiki. Kama wewe hili umelichukuliaje kati ya adhabu aliyopewa Simba na Djigui Diarra kwa upande wa Young Africans?
Mimi ngoja nianze na la Diarra. Huwezi kushindana bodi ya ligi na masaa 72. Yanga sasa hivi ni bodi ya ligi.
Kivipi sasa mzee?
Yenyewe si ndio inapanga kila kitu.
Kivipi?
Yenyewe ndio ina maamuzi kila kitu. Adhabu ya Diarra itakuwa hivi, adhabu ya Simba wapeni hivi. Wao hawana adhabu Yanga. Yanga hawana adhabu. Adhabu Yanga ni bodi ya ligi sasa hivi. Yanga ni bodi ya ligi, unashindana na bodi ya ligi.
Kwani wenyewe mmepewa adhabu ya shilingi ngapi?
Sisi tumepewa adhabu ya milioni 10.
Na Diarra amepewa adhabu ya shilingi ngapi?
Ya milioni adhabu kapewa si milioni 2 si milioni 5. Milioni 2 si milioni 5 adhabu ya kutukana watu.
Unafikiri
Inafanana adhabu ya Diarra na adhabu aliyopewa mshabiki wa Simba aliyomtupia mwamuzi kopo. Kwa muuni akija kumtupia mwamuzi kopo, Simba anachukua milioni 10. Hivi angekuwa ndo mshabiki wa Mtibwa angechukua Mtibwa angepewa milioni 10. Ndo Mtibwa, mshabiki wa Mtibwa ndo kamtupia mwamuzi kopo, kamtupia mwamuzi si jezi, angefunga milioni 10.
Nadhani ingefika.
Ingefika milioni 10. Mtibwa wanaishi kwa ajili ya Simba na Yanga, hiyo bodi ya nani wa masaa 72.
Ingefika. Lakini mimi ninavyojua ni bodi, sio Young Africans.
Yeah? Wewe unasema Yanga, mimi nasema kuna bodi ya ligi.
Ninavyojua mimi
Mimi Yanga sijui. Sasa hivi kuna bodi ya ligi.
bodi ya ligi.
Ndio Yanga wana bodi ya ligi, wanapanga kila kitu. Ukiwapangia mechi Tabora kwamba tutacheza Dodoma.
Lakini kwa upande wa Young Africans na wenyewe wanasema Simba ndio bodi ya ligi. Na
Wao wanajificha kwenye vichaka. Simba sisi tunacheza mechi, angalia mechi zetu tunazocheza Simba. Sisi kila mechi ni fainali katika ligi ya nchi. Na ndio maana ukitokea kwenye mechi ya kimataifa wachezaji wanakuwa kwa fiziki kwa sababu si hakuna longolongo, hakuna ujanja ujanja Simba. Simba sisi tunatimka tumbungi.
Kwa hiyo inabidi bodi ya ligi ijitathmini kwenye michezo yake ambayo inafanya.
Tathmini vipi bodi ya ligi ndio yenye maamuzi? Bodi ya ligi si inaendesha mpira.
Si unalalamika kuna matatizo.
Matatizo bodi ya ligi itoke. Bodi ya ligi unaona iko wapi? Bodi ya ligi hakuna inatendesha haki kwa sababu bodi ya ligi Yanga. Au unakulalamika kwenye bodi ya ligi.
Kwani kuna mjumbe wa Yanga pale bodi ya ligi?
Sasa wao ndio wenye maamuzi ya mpira sasa hivi. Sasa kama Diarra toka masaa 72 toka alipofanya lile tukio Diarra masaa mangapi mpita?
Kivipi mzee wangu? Yamepita mengi.
Masaa 72 unahesabuje sasa kama kuna masaa 72?
Ulikuwa uchunguzi unafanyika.
Upi na masaa 72 unapingaje masaa 72?
Kwani adhabu aliyopewa ni ndogo?
Adhabu mle hamna adhabu, utukane watu. Utaki kumwataki mwamuzi, utaki kumpiga ngumi. Si unaona adhabu ndogo?
Tuweke mfano wewe ndio ungekuwa
Mchezaji wa Simba kamng'ang'ani kamweka kaweka konga tu mchezaji wa Dodoma kaufanya hivi. Adhabu apigwa mechi ngapi? Dodoma ile mchezaji wa Simba kamfanya hivi mwalimu. Kachezea mechi ngapi? Na kumpiga ngumi. Kafanya hivi mwamuzi akonga kautoa tu kwa sema aliutoa kwa nguvu mechi tatu.
Konga hiyo.
Diarra kata kumpiga mwamuzi, katukana watu, anapigwa mechi tatu.
Kama wewe ndio ungekuwa pale umesimama pale, ulitakiwa Diarra apigwe adhabu gani sasa?
Mimi sio kuwepo pale. Hawa bodi hawa masaa 72 watoke watafute kazi ya kufanya. Hawezi kuishi kwa ajili ya Simba na Yanga. Waondoke. Hawana kazi ya kufanya. Ndio mimi nimekuuliza swali. Adhabu aliyopewa Simba angekuwa Mtibwa angepewa milioni 10.
Angepewa.
Apewe milioni 10 Mtibwa anaitolea wapi?
Wale Mtibwa hawana hela.
Wanaitolea wapi? Na wale wanaishi kwa ajili ya Simba na Yanga. Ndio maana kama mchezaji katupa kopo milioni 10. Ile mchezaji mshabiki angempiga mwamuzi angepigwa shilingi ngapi Simba?
Adhabu aliyopewa Yanga Africans ni ndogo sana.
Ndogo kulingana na kosa alilofanya Diarra. Ona kubwa ile. Ona kubwa kwenye mpira. Diarra kafanya afya ya mpira ile. Kutaka Diarra maana yake asingeshikwa na viongozi na wachezaji wenzie. Angemfanya nini refa?
Unataka kumaanisha Diarra yupo juu kuliko bodi ya ligi?
Diarra yupo kwenye timu ya bodi ya ligi, sio yuko juu, yeye anaishi kwenye bodi ya ligi. Wachezaji wa Yanga wanaweza kufanya lolote kwa sababu ndio wameukamata mpira wa nchi sasa hivi. Unawapingaje sasa? Sisi tunacheza mpira.
Lakini ukiangalia
Simba wameshinda goli Zanzibar. Baadaye bodi ya ligi kwa mbele ilikuwa goli. Sasa unaona akili timamu.
mbona hata Yanga Africans
Sasa kama ilikuwa goli kwa nini wasitupe? Kama lilikuwa goli na wala wasithibitisha kwa nini wasitupe goli?
waje kivipi sasa na
Sio umethibitisha goli?
Kwa nini wasitupe goli?
Yanga Africans wapokonye point.
Hiyo watajua wenyewe. Huwezi kuja ukasema Simba ile goli funga ilikuwa la halali na wewe bodi ya ligi unaendesha mpira, ungekaa kimya tu kwa sababu lishakataliwa. Ukisema ilikuwa goli maana Simba apewe pointi 3.
Kivipi mzee wangu hapa?
Wewe si unaendesha mpira, si umesema Simba ile goli Zanzibar ni goli? Wapeni pointi 3 basi.
Kumbuke hata Young Africans anacheza na Mamelodi Sundowns pale South Africa. Yanga alipiga ikawa goli kweli.
Sisi natuhusu nini sasa mechi ya Mamelodi Sundowns?
Ndio tunakuwekea mfano
Sio vyombo vyetu sisi, hatuendeshi ligi yetu hapa.
inatokea na ilivyokuwa mechi ya Yanga na Simba hivyo hivyo.
Sisi mechi yetu haifanani na Mamelodi Sundowns. Sisi tuna vyanzo vyetu vya mpira, viongozi wetu wa mpira, kila kitu cha kwetu. Kila kitu cha kwetu tunafanya. Kila kitu cha kwetu. Na mimi nikwambie, wanaoharibu mpira wa nchi hii hakuna timu nyingine, Yanga tu. Yanga wachezi fair. Na mimi sasa nawakumbusha viongozi wa Simba. Yanga wameshatamka kwamba wameleta mchezaji, wamemleta nani, wamemleta kocha, yani aina ya uchezaji wa Yanga sio ile. Kwa wewe mtazamo wako ni mdogo, utasema Yanga wana aina ya mchezo ule, sio aina yao ya ushindi, sio ile, wamefeli. Kwa viongozi wa Simba wanaporudi raundi ya pili wakae vizuri, Yanga wachezi mechi, Yanga watafuta matokeo.
Wanacheza nini sasa? Timu kubwa.
Matokeo wanayakosa na wakwambia sisi sio aina yetu ya mpira, wana aina yao ya matokeo. Yanga wana aina ya mpira lini wewe una Yanga wana aina ya mpira?
Lakini mbona hata
Wewe wale mwaka gani wewe kuona Yanga wana aina ya mpira? Wao wana aina ya matokeo, safari ameshikwa aina ya matokeo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wasijisahau. Viongozi wa Simba na waomba wasijisahau. Na sisi tuingie raundi ya pili kwa aina ya matokeo wanaotafuta wenzetu. Aina wanaotafuta matokeo na sisi tutafuta matokeo kama wanaotafuta wao, kwa sababu Yanga wachezi mpira, Yanga wachezi ligi.
wanacheza nini sasa mzee wangu?
Wewe kwa sababu wewe una macho mawili, huwezi kuona kama Yanga wachezi mpira, wachezi mpira.
Kuna nini macho mawili wanataka
Sisi wenye macho mengi tunajua Yanga wachezi mpira, Yanga watafuta matokeo.
kivipi sasa?
Wewe mechi za
Niambie kwanza hapa, tubaki hapo kwenye macho mengi hapa. Macho mengi hayo yanakuwaje kwanza?
Yanga wana mauzauza mengi kwenye mpira wa nchi hii.
Mauzauza gani?
Wakienda kumeona game walizocheza, wameenda game za kawaida baada ya wana viongozi na marefari kwanza kutishwa. Unaona kinachotokea mpira unacheza Yanga.
Kinatokea nini?
Wana mechi ngapi hawajashinda?
Tatu mfululizo hawajashinda.
Sasa ule ndio mpira wa Yanga sasa. Ule ndio mpira halisi ule. Mpira unaotaka wewe sasa wa Yanga ndio ule. Mpira unaotaka wewe sasa Yanga wanacheza ndio ule.
Afu wewe unashindwa kuambia ukweli.
Umeelewa?
Wale pale wazee wa kupuliza kwenye vyumba.
Sasa vile vitu wewe macho mawili.
Wewe nawe unajua kwamba wale wanapuliza vyumbani. Wale wazee wa kupuliza dawa vyumbani.
Wewe una macho mawili.
Na nasikia
Sasa hivi timu nyingi zishashtuka wakicheza na Yanga vyumbani hawaingii.
Hawaingii.
Ndio hicho, ndio maana wanakosa matokeo vyumbani. Sasa hivi watu hawaingii. Kwa hiyo kwa sababu vyumbani hawaingii, kwa hiyo sasa kwa sababu ile timu inacheza sasa mpira wake vile.
Ndio ule
Yanga ndio maana mpira Yanga unaona anacheza mpira mbovu. Yanga wanategemea dawa kupuliza vyumbani.
wanavalia wapi sasa?
Eh?
Wanavalia wapi?
Watu si unaona tu wanavalia kwenye nani?
kwanza wewe jiulize, hebu jiulize kwanza kitu kimoja.
Kodoni. Wewe kama wanavalia kodoni.
Yanga amesema aina sisi tunacheza mpira sio aina hii. Kwa nini kocha hajamfukuza?
Sasa unashindwa kusema ukweli.
Na yule kocha ndio kaleta mpira usioutaka Yanga. Lakini kocha yupo. Wewe kwa nini ujiulizi hapo? Huyu hatupi kitu tunachokitaka sisi. Anabaki kufanya nini? Jiulize wewe anabaki kufanya nini? Kuna aina ya matokeo Yanga wayapati, wanajua wanachokuwa wanakifanya. Kama ni mpira, kocha kashindwa kucheza mpira, kuchezesha timu wanavyotaka Yanga.
Wewe ukiona jicho la tatu unaona.
Sisi jicho la tatu tunajua. Na safari wakiweka tunaweka.
Na jicho la tatu wewe mwenyewe umeona Zanzibar.
Wakiweka
Zanzibar matundu ametoboa kwenye matundu.
alafu Simba hiyo.